Kilimo kila siku kinazidi kuimarika. Serikali inatia nguvu sana katika kilimo, kama unavyoona bajeti ya kilimo, mama ameongeza bajeti kuliko kihistoria, na ruzuku ya mbolea, ruzuku ya mambo mbalimbali, dawa za kuogeshea, pamoja na miradi hii iliyobuniwa ya BBT imesaidia sana katika kuboresha kilimo. Watu wengi wamepata kujiajiri katika kilimo. Zamani hakukuwa na motisha za kuwafanya watu wajiajiri katika kilimo, lakini sasa hivi watu wamefanyiwa motisha ya kuweza kujiajiri katika kilimo. Na hii inasaidia sana watu kuto kutegemea ajira za serikali peke yake, hazitoshelezi. Watu wengi wamesoma lakini wanashindwa kujiendeleza. Sasa kile chanzo hakikuwepo hapo kabla, lakini sasa hivi chanzo kipo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Mkakati wa Farmbase sisi tunakwenda sambamba, kadiri mambo kule yanaposogezwa na sisi tunawasogezea ya kwetu. Yaani kila siku sisi tunazidi kusogeza bidhaa karibu zaidi na wakulima, na tunaongeza wigo wa bidhaa zetu na ubora wa bidhaa zetu. Kwa hiyo kila siku tuko nao karibu, pembejeo, matrekta, mapawatila, dawa za kuogeshea mifugo, dawa za kuulia wadudu mashambani. Kila siku tunaongeza wigo na tunajitahidi kupunguza bei zisiwe, kudhibiti bei zisiwe ghali. Kisha hapa katika kiwanda chetu cha kilichoko Buguruni, ambapo pia na tunajenga kingine zaidi kikubwa zaidi ambacho kitazalisha mpaka injectables eneo hilo. Kile cha insecticide na tumia Kigamboni, lakini hiki tunajenga pale pale kikubwa cha ghorofa 5. Kiko katika hatua za mwisho za kumalizia.